Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, leo nataka nikupe faida kubwa sana kupitia katika kipindi hiki kifupi, darasa hili fupi la usiku wa kuamkia Idi. Ukithibiti mwezi umeandama na ukaamini kwamba kesho ni Idi, basi usiku huu watu wengi huwa tunaudharau na tunaupuuza. Yaani pale mtu anakuwa anahangaika na habari ya Idi, lakini wallahi kuna golden chance, kuna nafasi ya dhahabu hapa ipo ya kukaa na kumlilia Mwenyezi Mungu shida zako. Mwambie Mwenyezi Mungu haja zako kwenye nafasi hiyo. Tayari mwezi umetoka, umeshaandama tayari, muda saa 5, saa 6 usiku hivi, ule ule usiku wake ule. Chukua udhu wako vizuri. Baada ya kuchukua udhu wako vizuri, kaa chini. Kama unaweza kuleta takbira, basi leta takbira kwanza. Allahu akbar, Allah, hata mara 11 au mara 7 kwa witri. Ukimaliza kuleta takbira, utaleta Sayyidul Istighfari. Nisikilize kwa makini sana shekhe wangu, tena usije ukadharau. Ikamate hii ndugu yangu, utakuja kunikumbuka. Mimi mwenyewe binafsi yangu walilahi alhamdu nafanya. Kwa hiyo nikaona kwamba nisifanye peke yangu, faida hii nikupe na wewe ili uweze kufaidika. Ndio maana kukuletea klipu hii fupi sana. Sikilize na nenda kaifanyie kazi. Ni usiku muhimu ndugu yangu. Kwa hiyo jambo la kwanza baada ya kuleta takbira hizo utaleta Sayyidul Istighfar. Na hii yenyewe nitakusomea hapa mara mbili. Nitakusomea mara mbili, samahani kifua kinasumbua kidogo. Utasoma Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Nitairudia tena mara pili kwa faida yako Muislamu. Nia yangu ichukue hiyo na uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Naeleza tena, unasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ukimaliza kusema maneno hayo pale, mwambie Mwenyezi Mungu sasa shida zako, zile haja ambazo wewe za kusumbua, sasa mwambie Mwenyezi Mungu. Ukimaliza kumwambia, njoo malize na maneno haya, alafu baada hapo mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu mwachie Allah. Wallahi Mwenyezi Mungu atakujibu ndani ya saa 24. Narudia tena, Mwenyezi Mungu atajibu dua yako ndani ya saa 24. Wallahi ladhim. Ukishamwambia zile haja zako Mwenyezi Mungu, mimi nataka kadha ya Rabbi, kadha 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 kadha. Ukimaliza utasoma maneno haya, yasikilize kwa makini na vizuri. Mimi nitakuja kuyaandika hapo chini ili yule atakayetaka kuyachukua basi aweze kuyachukua maneno haya. Baada ya kumaliza kusoma hii Sayyidul Istighfari, ambayo hii umeomba msamaha, umeleta istighfari kwa Allah, na Mungu kitanguliza istighfari katika dua, basi ni rahisi dua yako kukubaliwa, hususan unaomba katika ule usiku kwa kuamkia Idi. Kwa hiyo ukimaliza hapo utakuja kusema maneno haya, na haya maneno hapa nitayarudia mara mbili. Sikiliza kwa makini sana, nitayarudia mara hizi mara mbili. Lengo langu usikilize ninaposoma, alafu utayaandika hapo chini kwa Kiswahili uweze kuyachukua. Yanasoma hivi maneno haya: La ilaha illa Allahul halimul azim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, La ilaha illa Allahu rabbu samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Narudia tena kwa mara pili maneno hayo. Unasema la ilaha illa Allahu al-alimul la ilaha illa Allahu al-halimul azim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbu samawati wa rabbul ardh wa rabbul arshil karim. Haya ndo maneno ambayo utasema ya kumalizia baada ya kuomba dua yako. Ushifanya takbira zako, na takbira sio lazima, unaweza ukaita zile takbira au usilete. Unasoma hii Allahumma anta rabbi mpaka tulipoisoma, lakini mwishoni kabisa malizia na kumswalia Mtume Muhammad. Sema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allahumma mpaka mara 10. Kisha baada hapo mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya usiku wa kuamkia ile siku ya Idi. Wallahi utajibiwa dua yako kwa muda mfupi sana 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 sana. Inshallah kwa leo tuishi hapa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.